Tumepata urafiki na nchi ya Israeli. Mungu ametuunganisha na nchi takatifu ya Israeli. Tumepata marafiki katika nchi ya Israeli, na rafiki yetu mmoja wa Israeli anaitwa Amosi. Alikuja hapa Tanzania, akaja hapa madhabahuni, basi yeye akatuunganisha na nchi ya Israeli, akatuunganisha na marafiki wa Israeli.
So several months ago, when I met and I became friend with your prophet,
Na unajua ukisha kuwa rafiki na Israeli lazima unapokea baraka. Kwa hiyo watu wa Israeli sasa wanatuletea vitu vitakatifu kutoka katika nchi yao. Na kitu cha kwanza kabisa ni huu udongo kutoka katika nchi ya Israeli. Udongo huu unaoona umeandikwa kabisa Holy Land, ni udongo kutoka katika nchi ya Israeli, ni udongo maalum sana. Katika msimu huu wa maandalizi ya kilimo, katika msimu watu wanaanza kuandaa mashamba, wengine wanakodisha mashamba. Sasa kabla hujaanza kulima, ninaomba moja kwa moja upate udongo huu kutoka nchi takatifu ya Israeli. Udongo wa Israeli umebarikiwa kwa sababu Yesu alipokufa pale Israeli, alipomwaga damu, damu ilimwagika katika ule udongo wa Israeli. Jasho la damu lilimwagika katika ardhi ya Israeli. Na unaelewa nchi ya Israeli imebarikiwa, wengi mnafahamu hilo. Kwa kuna udongo huu, unajua ardhi imeficha mambo mengi sana. Kuna ardhi iliyolaaniwa. Unachukua pesa unaenda kulima, unashangaa umelima heka 100 unapata gunia 10, kumbe tatizo liko kwenye ardhi. Hiyo miti mikubwa iliyoota kwenye ardhi, hayo mawe makubwa ya kutisha yameficha kitu. Kwa hiyo kabla hujalima, sasa hebu chukua hizi silaha za kiroho. Chukua udongo kutoka Israeli, mimina pale kwa siku 7. Unaenda unamimina kwa siku 7 au siku 14 au siku 21, vile Roho Mtakatifu anavyokuelekeza. Unakomboa ardhi yako. Kuna ukombozi wa ardhi. Nimekuambia kwenye ardhi hii kuna vitu vingi vimejificha. Kwa watu wengi hawapati faida kwenye kilimo kwa sababu kuna siri imejificha. Kuna wengine ni wachimbaji, wanachimba madini miaka mingi hawapati chochote, ni kwa sababu hawajaelewa kuna siri imejificha kwenye ile ardhi yao. Sasa ufumbuzi umepatikana, ni udongo kutoka Israeli. Tumia udongo kwa imani. Kwa hiyo huu ni udongo kutoka nchi ya Israeli. Lakini kitu kingine ambacho ni kizuri, kuna mafuta kutoka nchi ya Israeli. Haya ni mafuta kutoka nchi ya Israeli, mafuta matakatifu sana. Ukiangalia hata chupa yake yako mafuta ya kutosha. Lakini pia nimepewa zawadi kutoka nchi ya Israeli, zawadi ya kipekee sana, na imekuja imefungwa, na mimi naifungulia hapa hapa. Ni zawadi kutoka nchi ya Israeli, zawadi ya kipekee sana. Hii ni heshima kubwa sana kwa taifa la Israeli kutupatia kitu hiki cha kinabii. Unaona sasa ndo naifungua hapa rasmi. Imefunguka, imekubali sasa. Unaweza ukaona hiki ni kitu cha ajabu sana. Hii inaitwa taa ya vinara 7. Taa ya vinara 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kutoka Jerusalem, from Holy Land. Kwa hiyo unaweza ukaona hiki ni kitu cha kipekee sana. Kina nembo zote za Israeli. Huko kuna nembo za Israeli. Hii ni heshima tumepewa sana. Kwa hiyo naamini na mimi na baraka za Israeli. Napokuombea lazima ubarikiwe kwa sababu ninazo baraka kutoka nchi ya Israeli. Haleluya. Kuna hizi pochi kutoka Israeli pia. Hizi ni pochi ambazo wale ambao wana matatizo ya matumizi makubwa, unapata pesa nyingi na matumizi yanakuwa mengi. Kuna watu wana roho ya chuma ulete. Kuna watu ambao akishika pesa hajui zimeenda wapi. Akipata mshahara juu unaenda wapi. Sasa ukipata mshahara, sehemu ya pesa yako lazima ikae humu ndani. Umeona hii ni pochi imeandikwa Jerusalem. Kwa unaweka pesa yako huku ndani. Pesa ikikaa kwenye hii pochi kutoka Israeli, hakuna chuma ulete hapo. Kwa hakikisha kwamba unapata hii pochi vizuri kabisa. Unaweka hapo, alafu unafunga vizuri hapo. Hiki kitambaa cha maombi kinaitwa Talitha Kumi kutoka Israeli. Hiki ni kitambaa ambacho ni kitu kitakatifu sana. Ili kuongeza nguvu ya maombi, unatumia kitambaa hiki wakati wa maombi, unajifunika. Kuna namna yake unajifunika. Wakati unataka ujiweke wakfu kwenye maombi ya hali ya juu, unatumia kitambaa hiki. Kimetoka Yerusalemu kabisa katika nchi ya Israeli. Basi Unapokea vitu vizuri kutoka nchi takatifu. Hapa kuna pipi. Tumepewa pipi kutoka Israel, na unaweza ukaona mpaka maandishi ya Kiyahudi yako huku ndani. Hizi ni zawadi nakuletea kwa sababu ya upendo wangu kwako mtazamaji. Usisahau pipi zako hizi. Zote ni baraka za Israeli. Jifunze kununua vitu kutoka nchi ya Israeli. Unaponunua vitu kutoka nchi ya Israeli, tayari unajiunganisha na baraka za Israeli. Wewe ni mfanya biashara. Kila mtu ana siri katika biashara. Huwezi kufanya biashara kama huna nguvu ya kiroho. Siku zote lazima ujihakikishie una nguvu za kiroho. Sasa hebu nunua kitu kutoka nchi ya Israeli ili ubariki.